Wajua uwezo watano wa muda wanaokwamisha ndoto za watu wengi. Moja ya rasilimali muhimu unazohitaji ili uweze kufanikiwa ni muda. Ukweli ni kwamba uwezo wako wa kutumia muda vizuri unaweza kukupa fursa ya kufanikiwa kwa haraka kuliko watu wengine ambao wanaotumia muda wao vibaya. Kila siku hata hivi leo utakutana na wezi wa muda wako ambao unatakiwa kuwakabili ili wasikwamishe safari yako katika kuelekea mafanikio yako. Mwizi wa kwanza ni disorganized life, maisha yasiyo na mpangilio. Kuna watu kila siku wanatumia muda mwingi kutafuta nguo ya kuvaa. Mwingine anatumia muda mwingi kutafuta kitu alichosahau mahali alipokiweka. Kama kila siku utatumia dakika 30 kutafuta vitu ulivyosahau mahali ulipoweka, maana yake utatumia dakika 10,800 kwa mwaka, ambapo ni sawa na kupoteza wastani wa siku 8 kila mwaka. Kuanzia leo, panga vitu vyako usiku kabla hujaenda kulala na amua ni nguo ipi utakayoivaa. Pia panga ratiba yako ya siku vizuri. Hakikisha kuwa vitu unavyovitumia kila siku na mara kwa mara unaviweka sehemu maalum. Mwizi wa pili ni incomplete instructions, maelezo yasiyokamilika. Moja ya uwezo ambao watu wengi wampoteza ni uwezo wa kusikiliza kwa makini. Watu wengi hawasikilizi ili kuelewa, lakini wanasikiliza ili kujibu. Matokeo yake wanakosa kupata taarifa muhimu wanazopewa. Unapopewa maelekezo au unapotoa maelekezo kwa mtu mwingine, hakikisha kwamba yamekamilika kwa 100%. Usipofanya hivyo, unafanya tofauti na hatimaye utalazimika kutumia muda mwingine kurekebisha kile ulichokifanya. Unapopewa maelekezo, hakikisha kwamba unaandika au unarudia kusema alichokisema ili kuona kama umeelewa. Na uliza kama hujaelewa. Usiwe ni wale watu ambao waoga kupata ufafanuzi na matokeo yake wanafanya ndivyo sivyo, kisha wanalazimika kurudia. Kama wewe unampa mtu mwingine maelekezo, hakikisha kwamba unatoa maelekezo yaliyokamilika. Mwizi wa tatu ni watu wanaokupumzikia. Kuna watu ambao mpo katika ofisi moja, wao wakimaliza kazi zao muda wao wa kupumzika wanaanza kutembelea meza za watu wengine na kuanza kupiga stori. Usipokuwa makini, kila wakati watu hao watatumia muda wao kupumzika katika kufanya wewe uache kazi zako na uanze kupiga nao stori. Watu hao pia hupatikana katika maeneo ya biashara, kwenye vyombo vya usafiri na hata mashuleni. Ukiwagundua, usiwape hata dakika moja. Wakati mwingine watu hao wanaweza kuwa mbali na wewe, lakini kwa kuwa katika simu zao kuna salio, watakupigia simu na kuanza kupiga stori. Wakati mwingine wanaweza kuanza kuchati na wewe kwa message kusudi kwamba waweze kupumzika. Kwa hiyo, usiwape nafasi watu hawa. Mwizi wa nne ni ineffective meetings, vikao visivyo na ufanisi. Vikao visivyo na ufanisi vinakuchukulia muda zaidi ya ule ambao unaotakiwa. Bila kujali vikao hivyo mnakutana uso kwa uso, kwa njia ya simu au kwa mtandao wote ule, lazima uhakikishe kwamba unatumia muda mfupi. Moja, hakikisha kila kikao kinakuwa na ajenda, hata kama ni cha mtu mmoja, na ajenda ziwekwe wazi kabla hata ya kukutana. Pili, ni muhimu kukubaliana muda mtakaotumia katika kikao chenu, na ikiwezekana kama ajenda ni nyingi, kuweze kuwa na muda maalum wa kujadiliana kila ajenda husika. Tatu, ni kudhibiti watu ambao wanaopenda kutoka nje ya mada. Nne, ni kudhibiti attention seekers. Hawa ni wale watu ambao wanapenda kuchangia kila kipengele hata kama hawavijui vizuri, ili mradi tu waonekane. Kumbuka, mafanikio ya kazi au biashara sio vikao vingi, bali ni vikao vyenye ufanisi. Mwizi wa tano wa muda wako ni kujihusisha na kila kitu. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea katika mazingira yanayotuzunguka, na kama unataka kuwa na ufanisi uweze kushiriki katika kila jambo. Kuna watu ambao wanashindwa kabisa kujizuia kutaka kuhusika kwenye kila kitu, na kuna sababu kuu tatu zinazopelekea kuwa hivyo. Kwanza ni kuwa Mr. and Mrs. Yes. Unakuta mtu anakubali kuwa kwenye kila kitu, hata kile anachojua kabisa hana muda nacho, na pengine anajua kabisa moyo wake hautaki kukifanya, lakini anafanya tu. Jifunze kusema hapana, sio udhaifu, bali ni njia ya kuokoa muda wako. Pili ni kutaka kuwa kila mahali. Kuna watu hawataki kupitwa na kila stori ya shiriki, kila harusi awepo, kila mtoko asikose, kila mechi aangalie, kila message kwenye grupu asome na achangie. Jifunze kuchagua vitu vya kushiriki kulingana na ratiba yako, sio kila kitu unashiriki. Tatu ni kutaka kujionyesha unaweza kila jambo. Kuna watu ambao kinachowapotezea muda ni kutaka kujionyesha katika kila jambo wanaweza. Matokeo yake wanataka kufanya kila kitu, hata vile ambavyo wangeweza kugawa kwa wengine, lakini hawawezi kugawa kabisa. Leo jaribu kukabiliana na wezi hao watano wa muda wako ili upate muda mzuri wa kufanya mambo ambayo unayoyataka na kuweza kufanikiwa katika ndoto yako.